Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Ninazungumza kwa habari ya Mungu mtenda miujiza. Kuna mambo machache natamani uyajue haraka. Jambo la kwanza, tunapozungumza miujiza tunazungumza uwezesho wa kimungu
The first, when we talk about miracles, we are talking about that empowerment of God.
ama Mungu kuingilia kati jambo. Biblia inatuonyesha kwa habari ya Mungu aliyookoa kina Shadrach,
The Bible is showing us of God who saved Shadrach, Meshach, and Abednego
Meshach na Abednego kutoka kwenye tanuru la moto.
from the furnace of fire.
Yamkini ndugu zao walikuwa wameshafunga na macho,
Peradventure, their relatives had just closed eyes. They said,
wakasema tumeshapoteza watu wetu jamani, hatutegemei kama watarudi.
we have lost our people. We don't expect them to come back.
Nani amewahi kuingia kwenye moto akatoka salama?
Who went to the furnace of fire and came back alive?
Lakini angalia maandiko yanatuonyesha nini?
But see what the Bible says.
Daniel na Shadrach na Meshach katikati ya moto wakaonekana mtu wa nne.
Daniel and Shadrach and Meshach, amidst the fire, the fourth man was seen.
Hadi waliokuwa wanaangalia walishangaa, wakasema hii ni nini?
Those people were looking, were surprised. That's what is this?
Hawakujua Mungu ni mtendaji wa miujiza.
They did not know God is a miracle performing God.
Umesikia watu wanatoa ushuhuda hapa ambao wameponywa figo, madaktari wanashangaa.
People whose kidneys were healed, and people were surprised.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu, moja kati ya sifa alionayo
Doctors, why? One of the characters of God and what makes him God as the power than all creatures that you know, than all the demons, than all the witches.
na ndio inayomfanya kuwa Mungu, ana uwezo zaidi ya viumbe vyote unavyovijua wewe, zaidi ya mapepo, zaidi ya wachawi. So katikati ya moto
So amidst the furnace of fire, God appeared there.
hao majamaa walitoka salama. Katikati ya simba wenye njaa kali hao majamaa walitoka salama.
Amidst the hungry lions, these people came out safe.
Kwa nini wametoka salama?
Why they came out safe?
Kwa sababu Mungu aliamua kujidhihirisha,
Because God decided to manifest, to show his ability amongst the situations.
kuonyesha uweza wake katikati ya hayo mazingira. Yamkini umekuja hapa una shida, umekata tamaa, kama ambavyo wengine umeona walikuwa wamekata tamaa.
Peradventure, you are here, you have some problems. You have given up. Just like some people here are giving up.
Lakini Mungu anayeweza kutenda miujiza
But God, who is performing miracles, will do it to you.
atafanya kwako, atatenda kwako.
Will do it to you.
Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu,
When Israelites came across the Red Sea, they were looking, how do we go?
walikuwa wanaangalia hivi, tutatumia mitumbwi mingapi hapa?
How many canoes do we need?
Maana huku nyuma tunaona Farao anakuja na jeshi lake, kushoto kulia, mbele bahari.
Because the back, we see Pharaoh is coming and his army, left and right, and we see the Red Sea.
Wanasema tunapitaje?
How do we make it?
Lakini Mungu anayetenda miujiza akaigawanya bahari ya Shamu.
But God, who is performing miracles, divided the Red Sea.
Wakashangaa wanapita katikati ya bahari ya Shamu.
They were surprised. They were moving across the Red Sea.
Miujiza ni hali ya Mungu kujifunua, kuonyesha uweza wake zaidi ya akili za kibinadamu, zaidi ya mawazo ya kibinadamu, zaidi ya ufahamu tulionao, saa zingine zaidi tunavyomjua, zaidi unavyomtegemea.
Miracle is the situation of God to manifest himself, revealing his ability than the human mind, than the thoughts of man, than the understanding we have. Sometimes more than what we know about him, more than you expect God to do.
Jambo la pili, miujiza ni namna ambayo miungu ama Mungu hujipambanua.
Second, miracles is a means through which God reveals himself.
Mimi ninachotaka ujue tu issue ya miujiza sio ya Mungu peke yake.
What I want you to know is the issue of miracle, not only for God.
Kama unabisha ukikutana na Musa umuulize, atakwambia.
If you meet Moses, ask him.
Na ni muhimu sana uweze kujua utendaji wa Mungu kabla ya kuufahamu utendaji wa shetani.
And it's very important for you to know the operations of God before you know the operation of Satan.
Musa, Mungu anamwambia karusha fimbo.
God tells Moses, throw down your stick.
Akarusha fimbo ikawa nyoka.
And he threw the staff, it became a serpent.
Farao akamcheka sana, akamwambia ulipolala huko.
Pharaoh laughed.
And the place where you come from, I was there before.
Sisi ndo tumetoka. Hatuwezi kuwa na nchi hii tusijue ujanja na manuva, namna tunaweza kugeuza hivi vitu vikatokea.
We cannot have this country. And you don't know this kind. We can't be in this country. We don't know how to do this.
Akawaita waganga wake na wenyewe, na wenyewe wakafanya muujiza, wakageuza fimbo zao na zenyewe zikawa nyoka.
He brought the Chaldeans, the wizards did the same. They turned the.
So kuna watu wengi ambao hawajajua kwamba hata miungu nayo ina namna ya kujipambanua kimiujiza miujiza.
So many people don't know even the gods have a ways of using miracles.
Lakini habari njema ni kwamba Mungu wetu miujiza yake inadumu.
But the good thing is, our God, his miracles are forever.
Miujiza yake inakaa.
His miracles remains.
Lakini pia miujiza yake haifananishwi na miujiza mingine yoyote.
But his miracles are not compared.
Farao alipotaka kufananisha, Mungu akamwambia hiyo hesabu mimi nimeshaienda maili 70 kabla yako.
When Pharaoh wants to compare, God say, I know that mathematics 20 times.
Ghafla akashangaa fimbo yake Musa inaanza kudaka fimbo moja moja.
Suddenly, the staff of Moses swallowed others.
Yamkini umeingia hapa na wachawi walikufanyia miujiza yao.
You are here and people bewitch you.
Nina habari njema katika jina la Yesu aliye hai.
Good news, name of Jesus.
Bwana atatenda muujiza utakaofunika muujiza wote waliokufanyia.
God will do a miracle.
Jambo la tatu nataka ujue, miujiza ni sehemu ya agano.
The third point I want you to know. Miracles are part of the covenant.
Agano la Kale limejaa miujiza ya kutosha.
The old covenant is full of miracles.
Kuanzia Ibrahimu, huwezi kutenga miujiza na maagano.
From the book, from the story of Abraham, you cannot put away miracles from covenants.
Tunaona Mungu alivyotembea na kina Elia, alivyotembea na kina Elisha, alivyotembea na watumishi wa Mungu kina Isaya, kina Yeremia, kina Mikaya.
God worked with Elijah. He worked with Elisha. The way God works with the minister of God like Isaiah, Jeremiah, Micaiah.
Watu wanashangaa, hawa watu wana nguvu gani hawa?
People are surprised what part of power these people have.
Uwezo huu wameutoa wapi?
Where they get this ability?
Mamlaka hii wameitoa wapi?
Where they get this authority?
Kumbe Mungu ni Mungu anayetenda miujiza kiagano.
That God is God. God will perform miracles in a covenant.
Kwenye Agano Jipya ndo usiseme.
In the new covenant, don't say it.
Yesu mwenyewe anazaliwa kimiujiza.
Jesus himself, his birth through miracles.
Bikira anachukua mimba,
A virgin conceives.
alafu anazaliwa Yesu.
And then Jesus is born.
Maisha yake tu ni miujiza,
His life also testified miracle.
na zaidi ya yote anafundisha kwa habari ya miujiza.
Above all, teaching.
Yesu akasema, mambo haya niliyoyafanya na mengine makubwa kuliko haya ninyi mtafanya.
Jesus said, the things are performed, and more also, more than this, you will do.
Unapoweka mkono juu ya mgonjwa, we don't test.
When you lay hands upon the sick, hatujaribu.
Hatujaribu kama utapona, kwa sababu kwanza sisi sio waponyaji.
We don't test. After all, we are not the one who is healing or healing.
Manake anayeponya ni Yesu mwenyewe.
The one who heals is Jesus Christ.
Na sisi hatukuponyi sasa, ulishaponywa miaka 2000 iliyopita.
And we don't heal you now. You were healed 2,000 years ago.
Si Biblia inasema naam, kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
He said, by his stripes we are healed.
Jambo la nne nataka ujue,
The fourth point I want you to note.
miujiza ni njia ya Mungu kuzidi kukumbukwa.
Now,
Siku moja walimfuata yule kijana ambaye Yesu alimponya upofu, si unakumbuka? Wakamwambia, wewe mpe Mungu utukufu, tunachojua mtu huyu ni mwenye dhambi, usimtaje taje ovyo.
they told him, you, what you know, this man is a sinner. Don't mention his name.
Lakini kijana alijua maana ya nafasi baada ya muujiza.
This man name knew about the position after healing.
Akasema hivi, yeye ni mwenye dhambi, sijui.
Whether there was a sinner, I don't know.
Najua neno moja kuwa mimi nilikuwa kipofu, na sasa ninaona.
What one word I know. I was total blind, but now I see.
Kuna watu watafika mahali wanakuambia hatuoni Mungu wako.
Some people say, don't see your God.
Hapo ndio mahali watakiwa waambie hamuoni, sijui, lakini nachojua mnajua nilikuwa na dhambi kiasi gani, lakini amenifutia dhambi zangu, amenifanya mwanamke tena, amenifanya baba tena, amenifanya mama tena.
That's what you tell them. I don't know, I don't know. But what I know is, I had a sin, but deleted my sin. He has made me a woman again. He has made me a man again. He has made me a woman again.
Ni mwenye dhambi sijui, lakini nachojua
Whether he's a sinner, I don't care. But what I know,
nilikuwa kipofu, sasa naona.
I was total blind, but now I see.
Alichokielewa huyu ndugu ni nini?
What is it he does not understand?
It is a position of God
Ni nafasi ya Mungu baada ya muujiza.
after a miracle. Watu wengi hamjui.
How many, many people don't know?
Wengi Mungu akiwatendea miujiza ndio mnaenda kutenda dhambi.
When God perform miracle in you, you go to sin.
That vice versa.
Hiyo ni kinyume.
Amekupa muujiza wa kazi, badala ya kuutunza kwa utakatifu unaenda kuanguka kwenye dhambi.
God has given you a job. Instead of keeping it, you keep it holy. You go to fall in sin.
Tafsiri yake ni nini?
What it means, you don't know the meaning of a miracle to you.
Haujaelewa maana ya muujiza nini? Kuna saa lazima ufike mahali uangalie, if I leave Jesus now, ni vitu gani shetani atanipa?
You must come to a point and say, come
Je, shetani anaweza kukupa vitu Mungu anakupa?
There must be a time you ask yourself, if I leave Jesus now, what can Satan give to me?
Shetani anaweza kukupa amani ambayo Mungu anakupa.
Can Satan give you the peace that God gives you?
Shetani anaweza kukupa ulinzi ambao Mungu anakupa.
Can Satan give you protection?
Shetani anaweza kufungua milango ambayo Mungu anaifungua.
Can he open gates?
So kuna wakati ambao ukiona Mungu anakutendea sana, uwe na hakika anakutaka kimahusiano zaidi.
There are times when God performs miracle a lot to you, that means God wants you in a relationship.
So utaitunza nafasi yako ya miujiza.
So keep your position of miracles.
Kwa nini utaitunza?
How do you keep it?
Utaitunza kwa sababu miujiza ni alama ya Mungu kutunza nafasi kwa watu.
You'll keep them because miracle is a sign for God to keep his position in the life of people.
Na ndio maana Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii?
That's what the Bible says. How can we be saved if we despise such a great salvation?
Neno kujali ni neno pana sana.
You know, keeping is very wide to 16.
Namba 5, miujiza ni njia ya Mungu pia kuokoa watu.
A miracle is a sign of God to save people.
Ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza hii ingefanyika kwenu, iliyofanyika kwenu ingefanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani
All Bethsaida, because if miracles are performed to you, if they were performed to you, if those miracles were performed in Tyre and Sidon, they would have repented
kwa kuvaa magunia na majivu.
with sackcloth and ashes.
Kuna saa zingine kuna miujiza Mungu anakufanyia kama alama ya kukukumbusha mahusiano ulionayo wewe na yeye.
Certain miracles God performed with a sign to remind you about your relationship with Him.
Kwa hiyo miujiza huwa inaita watu kwenye wokovu. So saa zingine miujiza anayoifanya Yesu ni anakuita.
Sometimes miracles is Jesus calling you by God.
Jambo la sita, miujiza huinua imani.
Miracles strengthen faith. John chapter 6.
Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe, sema wenyewe, wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambia ninyi, mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Hebu assume wamelishwa mikate na bado hawajaona kama muujiza. That is a definition of the scripture.
Thank these people. This scripture means that they were fed with bread.
Hawakutambua ishara iliyo nyuma ya mikate, kwamba wanahitajika kutubu, wanahitajika kumtafuta Yesu, sio kwa sababu tu ya mikate, lakini ni kwa sababu ya Mungu anawaita.
This
Yesu anakasirika hapa.
Jesus is angry because that.
Anaambia nyinyi hamjanitafuta kwa sababu ya ishara.
Say, not sick because of sign.
Nilichogundua mnakumbuka mmeshiba, hamkumbuki mlishibishwa kwa njia gani.
You remember the loss of bread, but don't remember how the bread came to you.
Jifunze kuona muujiza
Learn to see the miracle within a miracle.
ndani ya miujiza. Kuna watu wengine kuishi kwako, kupumua leo ni muujiza.
Some people, your life, living, that's a miracle.
You must know that first. Yaani kuna watu wengine kama ni kufa mngekuwa mmesha kufa.
Some people, if death, you will be die.
So kama unataka kuamini, anza kuaminia kuanzia hapo kwamba hakika maisha yangu ni muujiza.
If you don't believe, start from there that your life is a miracle.
Kuna mtu yamkini ananifuatilia aliwahi kukaa ICU zaidi ya miezi miwili.
Some of you,
Come on. Na akatoka huko salama kabisa, lakini bado haoni kama ni muujiza yeye kuendelea kuishi.
someone was in ICU for 2 months, then he came back, but don't see that as a miracle.
Anangoja muujiza mwingine mkubwa.
He's waiting for another mightier miracle.
Anangoja mambo mengine makubwa.
He's waiting for other great things.
Yesu anawaambia ninyi ni kwa sababu ni mlishiba mikate hamkuona ishara.
Jesus asking, just because you ate the bread but never saw the sign, tell your neighbor, see miracles in miracles.
Mwambie jirani yako, ona miujiza ndani ya miujiza. Katika Biblia miujiza imegawanywa katika maeneo 6 ya muhimu.
In the Bible, miracles are divided into 6 subsections.
Na yamkini maeneo haya yote yanakuhusu, nisikilize vizuri.
And peradventure, all these areas concern you.
Moja, kibiblia miujiza imefungamanishwa na upokewaji wa wokovu
Things. One, biblically speaking, miracles are connected with salvation.
au miujiza ya wokovu.
These are miracles of salvation.
Hii nataka ujue kabisa, kuokoka kwako ni muujiza namba 1 ambao unatakiwa ujivunie sana.
I want you to know, you being served is a number one miracle that you are supposed to be proud of.
Unaweza usinielewe leo, lakini mwisho utakapofika utaelewa ninachosema hivi.
You might not understand me today, but at the end, you'll come to know that
Katikati ya watu wote dunia nzima,
among all the people in the world,
wewe habari njema za wokovu zikakufikia,
that the good news of salvation came to you and you gave your life to Jesus.
halafu ukakimbia ukampa Yesu maisha yako. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa.
Not you that you chose me, but I chose you, and I made to go and bear fruit, and your fruits remain.
Kama uko hapo unatafuta muujiza wowote, hakikisha umekutana na muujiza wa wokovu kwanza,
If you are here seeking any miracle, make sure you meet the miracle of
kwa Huu ndio muujiza namba moja, na huu ndio muujiza uliofungamanishwa na miujiza mingine yote.
Because this is a miracle. This is a miracle number one. And this is the miracle that is attached to all other miracles.
Akikuponya anakutaka.
When he heals you, he wants you.
Mwambie jirani yako, akikuponya anakutaka.
When God heals you, that means he wants you.
Akikubariki anakutaka.
When God blesses you, that means he wants you.
Akikuinua anakutaka.
If God wants to lift you, that means he wants you.
So miujiza kibiblia, eneo la kwanza ni miujiza na wokovu.
So the first area, the first miracle is the miracle of salvation.
Kuna wengine mmeokoka kwenye familia ninyi wenyewe mwenyewe
Some of you, you are the only one saved in your family.
peke yako ndio umeokoka, na watu wanakushangaa tu, na wewe nao hata una habari, unatembea zako, nimeokoka mimi, nimeokoka mimi.
The only one saved in your family. And people are surprised. And you don't know, you're just walking. I am born again.
Haujajua huo ni muujiza namba moja.
You don't know that is a miracle number one.
So ukiwa unatafuta muujiza kwenye Biblia, angalia kwanza neema ya wokovu.
So when you seek miracles in the Bible, see first, the grace of salvation, seek ye first.
Tuna kizazi cha ajabu sana, wokovu hautaki, lakini wanataka matendo ya Bwana.
We're a very strange generation. They don't know, they don't like salvation, but they want the works of the Lord.
Sasa na Mungu naye sio mwanadamu, kuna wakati anaweza akakusaidia, lakini una hakika hautadumu.
And God is not human. Sometimes he can save you. But be sure it's going to be permanent.
Kinachotunza miujiza unayoipokea ni wokovu uliopokea.
What keep your miracles is salvation inside of you.
So wakati mwingine Mungu anakuingiza kwenye wokovu ili uweze kuenjoy mfumo mzima wa baraka, mfumo mzima wa miujiza unaokujilia wewe.
So sometimes God takes your salvation so that you enjoy the... So God save you so that you can enjoy the whole system of miracles.
Sasa ukiwa ni mtu ambaye unatafuta tu miujiza, ukisikia huko kuna muujiza unaenda, ukisikia na huku nako unaenda, sio vibaya, lakini nataka nikwambie utafia njiani.
So if you only seek miracles, when you hear there's a miracle, you go run. You hear a miracle, you run. That's not bad. But I won't tell you die on the road.
Kwa nini utafia njiani?
Why? Because why do that?
Kwa sababu Mungu anachotaka ni nini?
Because what God wants is, God wants first you accept.
Anataka kwanza ukubali, umkaribishe kwenye mfumo wa maisha yako.
Invite him with the system of your life.
Kuna mahali panafika ambapo you'll never pray for miracle, you'll see miracles around your life.
There's a place we are coming. Hautaomba kwa miracle, kwa miujiza, utaona miujiza inafanyika.
You'll never find miracle, you'll find your life with simple divine miracles.
Hutatafuta miujiza, ila maisha yako tu yatakuwa muujiza tosha.
So miujiza kibibilia unafunuliwa kwanza kwenye neema ya wokovu.
So a miracle are revealed in the grace of salvation.
Na ndio maana kuna watu leo tutawapatanisha tena na Yesu.
This why today there are people shall reconcile them to Jesus.
Punga mikono yako namna hii.
Wave your hands.
Miujiza kibibilia imefungamanishwa na jambo la pili,
Miracles in the Bible are connected with the second note.
miujiza ya uponyaji.
Miracles of healing.
Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Heal the sick, raise the dead, cleanse the lepers, and cast out demons.
Mmepata bure, toeni bure.
Freely you have received, freely you give.
Kuna kitu tunakiona hapa, kuponya wagonjwa.
There is something we see here. Healing the sick.
Naomba unisikilize.
Listen.
Ni kweli jina hilo ni kansa.
Truly, this is called cancer.
Ni kweli jina hilo ni ukimwi.
Truly, this is called HIV.
Ni kweli jina hilo ni kifafa.
Truly, the name is epilepsy.
Ni kweli jina hilo ni pumu.
Truly, that is asthma.
Lakini nataka nikwambie kwenye Biblia, moja kati ya eneo ambalo miujiza inafunuliwa, it is all about healing.
But I told you in the Bible, among the areas which miracles are revealed is only kuhusu uponyaji of the body.
Tatizo la kiroho linasoviwa kiroho.
And spiritual problems are dealt with spiritually.
So hata kama uko hapa ni mgonjwa, unatakiwa unisikilize.
Even if you are here and you are sick, listen.
Kila nyuma ya ugonjwa kuna nguvu.
Behind any sickness, there is power.
So ili upone lazima uamini kwamba Bwana yuko tayari kushughulika na hiyo nguvu.
So you must be ready to believe that God is ready to deal with that.
Tumbo lako likapona, ufahamu wako ukafunguliwa.
Your stomach will be healed. Your understanding will be returned.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa miujiza ya uponyaji.
Why? Because there is what you call a miracle of healing.
Naamani anatembea na ukoma.
Naaman is walking as a leper.
Mtu wa Mungu akamwambia kajishushe Yordani
The man of God said, go, take yourself to Jordan.
mara 7.
7 times in Jordan.
Akasema mimi, huyu jamaa hajui nilivyo mheshimiwa,
Dip yourself. He said, this man don't know how great I am.
hajui nilivyo na cheo, hajui jinsi nilivyo.
Does not know that I'm a military commander. Does not know the way I am.
Lakini maandiko yanasema akakubali, akaenda.
But the Bible says, he agreed, he went, dipped himself one time, Jordan River.
Mara ya kwanza ananyanyuka, anaangalia mikono, anakuta ugonjwa uko pale pale.
One time was still having the leprosy.
Anasema nikitoka hapa nakata kichwa cha huyo nabii wao.
He says, after here, I got behead him.
Yaani kwanza ameniingiza mtoni, nitashughulika naye.
First of all, he took me to the river. Second time, deep in the river.
Ya pili, ya tatu, ya nne.
Third time, fourth time, says, I'm waiting.
Anasema cha msingi ifike 7. Ikipitiliza hapo ninaye.
Number 7. If beyond 7, I kill him.
Cha 4, cha 5, cha 6, cha 7.
Fourth, fifth, sixth, seventh.
Ile anatoka namna hii anakuta mikono kama ya mtoto mchanga.
When he got out, he sees the hands were like that of a baby.
Akasema sasa huyu ni nabii wa Mungu.
He said, now this is the prophet of Lord.
Kuna watu wengi hawajui namna miujiza inafanya kazi, hasa ya uponyaji.
Many people don't know how miracles are working, especially healing miracles.
Yesu akakutana na wakoma,
Jesus met lepers.
akaanza kuwekea mikono, akawaambia nendeni mkajionyeshe
He did not lay hands on them. He said, go and show yourself the priests.
kwa makuhani.
Go and show yourself to the priests.
Walipokuwa wanaenda ndipo na ugonjwa ukaondoka.
As they were walking, that they were cleansed.
Yamkini walipopiga hatua ya kwanza waliangalia walikuta ukoma pale pale.
Peradventure, the first time they still had the leprosy.
Walipopiga hatua ya pili waliangalia walikuta ukoma.
They took second step still.
Lakini uwe na uhakika walipofika kwa makuhani ukoma ulikuwa umeondoka.
But be sure, when they reached the priests, they were cleansed.
So usiogope tunapokuombea leo.
The priests. So don't be afraid as we pray to you.
Yesu lazima atakuponya.
Jesus must heal you.
Maana ameahidi kukuponya, lazima atakuponya.
Because he promised to heal you. He must heal you.
Cha msingi usiipoteze imani yako.
The most important thing, don't lose your faith.
Yamkini umeingia hapa haujaokoka, ama unanifuatilia na haujaokoka, ama umeingia hapa ulivuruga mahusiano yako na Yesu. Kuna muujiza wa kwanza wa wokovu hapa.
For the first miracle of salvation here,
Tafadhali kimbia hapa mbele.
please run forward.
Unayesema nataka nitengeneze mimi na Yesu.
The one who said, want to make amend with Jesus.
Come and surrender to Jesus. Endelea kupiga makofi wakati watu hao wanakuja.
Continue to clap hands.
Najitoa sasa maisha yangu kutumiwa na mwovu sikubali. Ninaenda kuongoza maombi haya yaseme toka moyoni mwako.
I'm going to lead you and speak it from your heart.
Kutubu ni kugeuka na kutubu ni kuacha.
Repenting is turning back. Repenting is stopping.
Leo yatoe maisha yako kabisa kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Ninasogea mbele zako siku ya leo
Nasogea mbele zako siku ya leo.
Siku ya leo nikijua dhambi zangu, ninaomba unirehemu sasa, ninaomba unisamehe.
nikijua dhambi zangu. Ninaomba unirehemu sasa. Ninaomba unisamehe sasa. Ninakuomba Bwana, nihesabiwe katika haki ya waliosamehewa makosa yao. Kupitia Yesu Kristo ninaamini ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu na akafufuka kwa ajili yangu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, makosa na uovu wangu.
Kupitia Yesu Kristo ninaamini
Na uovu wangu.
Siku ya leo ninamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi na kiongozi
Siku ya leo ninamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi
Na kiongozi wa maisha yangu.
wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na utawala wake wote, na ninamwambia rasmi leo ya kwamba mimi si mali yake, mimi ni mali ya Kristo, Kristo Yesu aliyesulubiwa
Namkataa shetani na kazi zake zote na utawala wake wote. Namwambia rasmi leo si wake zawadi ya Kristo
aliyesulubiwa akafa akafufuka kwa ajili ya maisha.
akafa akafufuka kwa ajili ya maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu, mavuno ni mengi na leo tumeyaona.
Father, in the name of Jesus, harvests are many, and today we have seen.
Ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya dada huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya baba huyu aliyetoa maisha yake kwako.
I thank you for this woman, for this young lady, for this young man, for this daddy who gave their life to you.
Ninaomba shusha nguvu zako kukata vifungo vya uovu kwa jina la Yesu aliye hai.
I ask, oh God, bring down to open the rocks of wickedness. In the name of Jesus.
Get out!
Toka.
Ninaona nguvu ya giza imekaa kwenye tumbo la uzazi,
I see power of darkness in someone's womb is now being uprooted.
inang'oka mara moja. Kuna roho inasema sisi tuko kwenye miguu, hatutoki hapa.
A spirit saying, I can't get out of this feet. Thank you, Jesus.
Out. Every witchcraft loose.
Kila uchawi uachie.
Hallelujah. Give God glory.
Hallelujah. Mtukuze Mungu.
Simama. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe.
Stand on your own.
Haya, simama vizuri.
Stand on your own.
Hebu angalia nyonga yako. Cheki nyonga yako.
Can you feel your...
Nilikuwa siwezi hata kunyooka hivi, nilikuwa naenda hivi.
Ulikuwa huwezi kunyooka. Sasa nyooka vizuri, nyooka vizuri.
I could not stand upright.
Haya, twende. Twende, twende hapa.
Let's go. Let's go.
Nilikuwa nishapinda natembea hivi.
Sasa unashangaa umenyooka. Sasa nani amekunyosha?
Yesu.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Can you clap your hands for our Lord Jesus Christ?
Siku mtu akiumwa ndo atajua anachokisema.
Lakini wewe kirahisi tu Yesu amekuponya.
Ilifika hatua hata kitandani siwezi kutoka, nyumbani nina choo ndani lakini kwa siwezi kwenda. Maji ya juu ya kusimama tu kuoga siwezi, kukaa siwezi, kila kitu nashindwa.
Sasa hivi unashangaa umenyooka mwenyewe.
Hallelujah.
Jesus Christ.
Hello, unatokea wapi?
Where are you from?
Natokea Chanika.
Mbona uko kwenye makundi ya hatari namna hii?
Sijui.
The name of Jesus Christ. Kijana huyo amefunguliwa.
This young man is delivered.
Weka mikono kwenye tumbo lako. Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I said this woman free now.
Ninamwachia huru sasa hivi.
She will never be possessed again. Yani leo mnatoka na hamtarudi tena. Maajenti wa kuzimu wamenena kufunga hatima yako.
Agent of the hell has spoke to bond your destiny.
Kuanzia kwenye masomo ninaona adui akikupinga.
From your education, I see that they are attacking And I don't see going further.
Na nisioni ukienda mbali. Out.
Toka nje.
Power Holy Ghost.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Na msikae mrudi milele.
You never sit there.
Mighty God, we say. Una mimba? Hii ni nini?
Tumbo tu limeanza.
We. Hebu you can watch this woman.
Unaweza kuona jinsi shetani alivyokuwa mbaya.
Na unaona ni nguvu za giza, ili tumbo linarudi sasa hivi.
This is the power.
Right now.
This stomach will be.
You can see what is going on. Ninaona kitu kinapasuka kinatoka.
Something is bursting out and coming up. Thank you, Holy Spirit.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
What a mighty God we serve. Huh?
Natetemeka.
Nguvu ya giza iliyokaa kwenye kiuno.
The power that's in the waist.
Get out! Uliyezuia tumbo la uzao.
You the stop of the womb.
Mumtoke na msimrudie tena.
Come out, you never come back.
Get out! Kila anachogusa kinatafunwa.
Everything touches being eaten.
Nimetumwa na Bwana siku ya leo kutangaza ya kwamba hizo roho zikuachie, zisirudi tena, zisirudi tena.
I've been sent by God today to declare that that spirit will never come. Will never come back. Will never come back.
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Get out! Achia kazi yake na usiingie tena.
Release the work. And you never go back.
Achia elimu yake na usiingie tena.
Release the education. You never go.
Get out!
Toka nje.
Si unaona huko nje wengine walikuwa wanasemekana ni wagonjwa.
You see outside there.
You evil spirit, I bind you in Jesus' name.
Roho mchafu.
Out!
Toka. Where are you from?
Kitunda Magole.
Umekuwa na ugonjwa gani? Wanasema unaumwa nini?
What you suffering from?
Kansa ya utumbo.
Oh my God. Angalia hiyo kansa iliyotoka kwenye utumbo wa mtu. Can you watch that?
See
Huyu dada amekuja ameponywa kansa ya utumbo. As you can see there. Shh, don't clap your hands, please.
This one came.
Shh, don't just clap your hands. You just watch that.
Tangu nilianza kuumwa na mwaka wa 4 unaenda wa 5.
Ni mara ya ngapi kuja hapa?
Ya kwanza.
Umeona ulichotapika mami? Nani anaweza kufanya hayo?
That which you see there, who can do that?
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.